Zinapoletwa hizi filamu tunazichambua, kama kuna maboresho tunawaita, tunawaeleza rekebisha hapa hapa kulingana na maadili yetu itaka, lakini pia tutaiweka katika ile kategori inayofaa kuoneshwa, na tunavyojua hata vituo vinaonesha kulingana na ule umri tunaouweka. Kwa hivyo ikitokea filamu labda ina vitu ambavyo sio vya maadili, labda ni hizo ambazo zinakuwa hazijapitia katika bodi, na hao ndo tunaowatafuta wanaozitengeneza na kuziachia mitaani bila kufuata utaratibu wa kuhakikiwa na kupangiwa madaraja na kuwekwa katika jamii kwa ajili ya kutazama.
Vipaji vya waigizaji vipo na filamu wanaigiza vizuri, ila kumekuwa na changamoto ya watu kutoka na kusogea, kutoka na kusogea, yani ile kwenda mjini imekuwa changamoto sana. Mara nyingi watu wanachukuana wanaofahamiana kwa namna moja au nyingine, lakini tunaendelea kuwafanya waigizaji wetu angalau wazidi kusogea kwenye series kubwa za Azam, za DSTV, za wapi, na angalau sasa wengi waanze kuonekana.
Watambue sanaa ya filamu Tanzania ni kazi. Yaani filamu ni kazi kama kazi zingine. Kwanza kabisa lazima iwe na nidhamu. Cha pili wazingatie maadili. Cha tatu wanatakiwa wafanye kazi bora, kwa sababu kazi bora zinazoweza kupelekea sanaa kukua.